Mtese mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ana dhamira njema. Siku zote mnyongeni, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Na mimi nakuombea kwa Mungu, mheshimiwa, usikomee hapo upande. Leo ni mara ya tatu nakuambia, na maneno yangu si hapa. Nikwambie ukweli, upande uende zaidi, lakini wasikutese. Mgogoro wameutengeneza wao, sasa wanakupa wewe mzigo mzito, kwamba mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Wewe ni Mnyamwezi? Kwa mimi ninaomba leo unakuja kuelezea habari ya vitu vilivyoko juu ya ardhi, unaacha thamani ambayo ni ardhi. Hilo wathamini na wataalamu wa ardhi muliangalie upya. Mimi niwaombe tu kwa nia njema, hawa watu naoona ni ndugu zenu, watoto wenu, baba zenu, marafiki zenu. Wawekezaji wanahitaji hili eneo, hatuna shaka nalo, tunahitaji maendeleo. Kwani wakijenga hapa mahoteli kila kitu, mimi siwezi kupata faida? Napata faida kwa sababu maendeleo ya nchi yanafanyaje? Yanaenda. Wasio wanakuwa waongo. Ukichunguza migogoro ambayo imekuja kutatuliwa na mkuu wa mkoa, watu wanaelezea mpaka mkuu wa mkoa anatikisa kichwa. Viongozi wa kwenye ardhi hawa wana maardhi ya hatari, wamekabidhi watu. Sasa wanataka kutumia mgongo wa airport. Waseme tu ukweli, sisi hatuna haja kukatalia ardhi, umeelewa? Wao watende haki, maswali hata kuwepo mengi mheshimiwa, lakini ukweli ni kwamba wanatutesa watu wa ardhi, wanatengeneza migogoro inakuwa migumu, mnakuja kuingizwa vichaka. Mimi ninaomba sana, naomba, sisi hatuna mambo mengi, hatuna mambo mengi kabisa. Sisi tunaomba kwa sababu ardhi ndio inabeba kila kitu, tuanzie kwenye ardhi. Thamani ya ardhi ni kubwa kuliko nyumba.
Yaani sisi tumechukua viwanja hapa tangu 2012, lakini tukaweka tena siku 10 za mawe ili tuweze kujenga. Tamko lilikuja kwamba tusiendeleze chochote, na sisi tulikaa hivyo hivyo. Tunaporudi tunakuta mwingine kanoa pembeni kajenga. Nyie mbona mnajenga? Tunaona hata wanakuja lakini hawarudi tena. Wale tunaendelea tutaishi wapi? Sisi tukawa tumetia amri. Sasa itakuwaje labda aliyejenga 2017, 18 alipwe, alafu mimi wa kwanza niliyechukua ila nilitia amri, siwezi kulipwa. Yaani naomba haki itendeke, kama tunalipwa wote waliojenga na ambao hawajajengwa, kama tunatolewa wote hivyo hivyo, waliojenga na ambao hawajajenga. Tumetii amri tangu 2013, tuna viwanja hapa, lakini na nauli tunalipa kila siku. Mgogoro huo huo kama unaisha uishe kwa wote, tutendewe haki wote. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa majina naitwa Matthew Mleka, mkazi na mzaliwa wa kata ya Bungogwa, saizi mnasema Shibula. Mkuu wa wilaya, sisi ni wananchi ambao tunajali sana maendeleo ya nchi yetu. Ili nchi iendelee ni pamoja na uendelezwaji wa miundombinu hiyo. Huo uwanja wa ndege huko pale kwa ajili yetu sisi, na kwa nini tuteseke? Mimi namwomba tu anayejikita kwenye swala la ardhi, sisi wazazi wetu, mimi ni kizazi cha nne kwenye hiyo ardhi tunayokaa sasa hivi, kizazi cha nne, ina maana anzia karne ya 18. Sasa watumishi wetu wa serikali hawa wanakuja, ameanza Majura tunamuona, amekuja Kilasa tunamuona, amekuja Mbogoma kukaimu pale miezi kama minne mitano, anatoka kukaa karibu na diwani tunamuona, amekuja Chivenje tunamuona. Jamani, eti ramani imechorwa na ndege, ndege iliteremka kutoka juu ilishusha majivu hapa chini. Sasa leo eti ardhi yangu inakuja haithaminiwi. Sisi mzazi wetu mmoja aliuawa na chui hapa wakati wanafyeka, na kaburi lake liko pale. Wale wataalamu wa mafuvu waje wapime zile kaburi zilizoko pale. Vita kuu ya pili ya dunia imepiganwa wazazi wetu wakiwa hapa. Ule mlima unaofuatia ule ndio kilikuwa kituo kikuu, kulikuwa ni masuala ya risasi kibao. Ndugu zangu, mkuu wa wilaya, hawa watumishi wanaigombanisha sana serikali yetu, wanaigombanisha sana hawa watumishi wa serikali na wa taasisi hao. Ramani zote zinazokuja, hebu waulize sasa, kwa sababu mwisho wa ramani unapomaliza kuichora, si utaandika imetayarishwa na. Hebu sasa tunatafuta yule aliyezitayarisha hizo ramani, umlete hapa.
Ninaomba basi mkuu wa wilaya, cha kwanza kabisa ambacho kingesimamiwa kabla sijui ya mabati, sijui majumba, sijui mavyoo, sijui nini, cha kwanza kabisa kingesimamiwa ni ardhi. Nafikiri tutatoka hapa hakuna atakayelalamika. Sisi tunataka tuone ndege za kimataifa, sijui Fly Emirates zije hapa, sijui Airbus zije hapa. Mkuu wa wilaya, mimi imebidi niyaseme hayo kwa uchungu, kwa sababu huko nyuma watu walikuwa wakiwaambia mnarashia rashia.
Naomba mkuu wa wilaya pamoja na hao walio chini yako ieleweke kwamba tunapozungumzia ardhi tunazungumzia kitu ambacho ni nyeti sana, nyeti sana, kwa sababu ndicho kinachotoa maisha, kinachowezesha maisha mtu aendelee kuwapo. Kwa hiyo sio swala la kuiangalia kwa juu juu, hapana. Aliyenunua na aliyerithi wote ni wamiliki halali, ili mradi aliyenunua amenunua kihalali na huyu yule aliyerithi amerithi kihalali. Hiyo lieleweke. Sasa swala la ardhi, ndugu zetu wa Palestina na Waisraeli leo wanamwaga damu, wanauana kwa kitu ambacho ni nyeti hiki ardhi. Sisi tunapapasa papasa, tunataka mtupunje. Jamani, manake nini? Unapoambiwa ondoka, uondoke na usirudi milele. Hii ardhi imekwenda, sio swala la mchezo, ni swala la maisha, sio swala la mchezo. Lakini vile vile niongeze, kuna fidia zinatolewa kwa taasisi zinazopitia taasisi kama magereza, hao ni watu wa huduma. Jeshi la wananchi, hao ni watu wa huduma. Taasisi inayochukua inafanya biashara ya kimataifa. Hiyo biashara ya kimataifa naomba iende sambamba na fidia tunayoelekea kupewa kwenye ardhi. Ardhi haiwezi ikapewa thamani sawasawa na fidia ya taasisi zinazotoa huduma.
Tumepokea hilo angalizo ulilolitoa, na naomba nisisitize na naomba nitoe maagizo. Zoezi hili ni la kwetu sote. Naomba tutoe ushirikiano, naomba tutoe taarifa. Zoezi hili halihitaji kukwamishwa kwa namna yoyote. Kama kuna kauli chafu zinatolewa, kama kuna matendo yanayoashiria kwamba kuna udanganyifu unakwenda kufanyika, naomba tusikae kimya. Namba mnazo, ofisi mnazijua, mimi niko kama kiongozi ninayeongoza zoezi hili. Ofisi ya kamishna ina viongozi, kamishna msaidizi mwenyewe yuko hapa mthamini. Mtu amekutukana, amekusemea lugha chafu, tuambieni, tutamtoa kwenye zoezi, au yoyote yule. Mnanielewa? Tutamtoa kwenye zoezi, tutampeleka kwenye kufanya shughuli zingine. Hatutaki vurugu na hatutaki namna yoyote ambayo itatuvurugia jambo ambalo tunalifanya. Sio, mnanielewa ndugu zangu? Na nyinyi muwe waelewa, mnaofanya nao kazi nao pia ni watu, tusiangalie tu upande mmoja. Mnapoelekezwa jambo, basi mkubaliane baadhi ya vitu kwenda kwa kadiri ya mtakavyoona hali halisi ilivyo. Sio kila jambo basi mkawa mnataka kulazimisha upande wenu. Timu inayokuja inaweza kuwa ni ndogo, lakini nyinyi ni wengi. Kwa hiyo nafikiri busara ituongoze katika kulikamilisha zoezi hili. Mwenyezi Mungu awasimamie na tunawatakia kila laheri wakati tunaendelea na mchakato huu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.